Na maandalizi ya mbio za Eldoret City yamefikia kilele huku ushindani mkali ukitarajiwa kushuhudiwa mnamo Jumapili. Mwasisi wa mbio hizo Moses Tanui anawaongoza wadhamini kwenye shughuli ya upanzi wa miti kwenye eneo hilo. Standard Group PLC ni wadhamini wakuu wa mbio hizo vilevile. Elvis Kosgei yuko katika eneo la Eldoret Sports Club na ana maelezo zaidi kuhusiana na maandalizi hayo na ni yapi ambayo yanatarajiwa katika kilele cha maandalizi hayo. Elvis, kwako.
Naam, shukran. Tunarejea katika uga wa Eldoret Sports Club katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo maandalizi ya mbio za Eldoret City Marathon yamefikia kilele hii leo, ikiwa ni shughuli ya upanzi wa miti ama miche, na ukiona kwamba wadhamini mbalimbali wamefika katika eneo hili ili kuhakikisha kwamba shughuli yenyewe inaendelea pasipokuwa na hatihati. Nitaanza na mwasisi wa mbio hizi ambaye ni Moses Tanui atupe tathmini. Naona kwamba wadhamini kutoka maeneo mbalimbali wamefika hapa, sijui shughuli ni gani, maandalizi yamefikia wapi na mpango mkubwa utakuwa ni upi?
Siku ya leo tumefika kiwango ya kwamba tunaweza kimbia marathon kama jana ama leo. Tuko tayari kukimbia marathon yetu on Sunday and nashukuru sana wadhamini wetu wale wamekaa na sisi na wale wametujoin, nasema asanteni sana, haswa viongozi wetu kama Women Rep, Deputy Speaker Honorable Madam Shollei kwa kuweka mikakati mbele ya kwamba kuona ya kwamba hii marathon imeandaliwa mwaka huu. Seneta wetu na pia county tunawashukuru sana kwa kutupea nafasi. Hata wadhamini wetu kama KFS vile tumekaa na hao Safaricom, Coca-Cola kwa muda tangu tuanze, tumekuwa na maji, tunakunywa maji wakati tunakimbia marathon, na hawa hawajakosa kutusaidia na wale sponsors wengine. Ningependa kueleza wanariadha ya kwamba kesho ni deadline ya kufanya registration na iko kitu tunaita adopt an athlete. So ningependa kueleza mwanariadha mwenye hajapata pesa asikae nje. Tunaweza kupea ruhusa na kupea namba ili aparticipate kwa marathon ya Sunday. Kwa wakati huu hii marathon tunajali maslahi ya wanariadha na climate. Hii ndio tumeweka, na hii marathon tunataka ikae kutupita ama hata wakati hatuko, hii marathon itaendelea. So that is why hii itaanza leo na itaanza na mwendo mpya. So next year hatutakuwa na problem. Tumefungua barabara tena ya mwisho kabla sijasema ni kwamba Talanta Hela, serikali kuu wametusaidia kupeana prize money ya wanariadha. So prize money iko, hakuna mtu atasema leo hatuna pesa. So tunaongea na kifua mbele ya kwamba pesa ya wanariadha wako, hatutasikia hizo mastori ya kusema pesa imechelewa. So tunashukuru sana serikali yetu kuu through PS TUM kwa kuangalia ya kwamba hii marathon inaendelea, na tunashukuru sana. Unaona hatuna kitu ya kusema. Unajua kama ungefungua roho yangu leo, nimeshukuru sana because ile vision tuko naye ya kuangalia hii marathon inaendelea, tumefunguliwa njia na serikali kuu yetu ya kwamba hii marathon itafanyika na tutafanya marathon.
Mwisho, je, tuwatarajie wanariadha kutoka mataifa gani? Idadi yao huenda ikawa wangapi? Na umetumia mikakati gani kuhakikisha kwamba umefanikisha awamu hii ya tano? Manake muda ambao umechukua ni mfupi, na naona kweli ndio hiyo mafanikio yanaenda kuonekana.
That is why nimesema tuko na kutoka leo, kama iko mwanariadha mwenye hawezi kulipa ile 1500, wakuje wafanye registration, tutawalipia kama marathon ya mwaka huu because hatungekuwa na wakati ya kusema tumefanya registration for 3 months kama kawaida, because hii marathon tumekuwa na some complication kidogo, lakini sasa tunawaitisha wakimbiaji wenye hawana pesa wakuje kwa office ama waende kwa station yoyote yetu wafanye registration, tutawalipia registration fees mwaka huu. Tuko na wanariadha kutoka Ethiopia na Tanzania, Uganda wenye wataparticipate mwaka huu. So tunatarajia kila mwanariadha wenye walikuwa wameregister last year wakuje because tuko na nafasi yao. So umuhimu ni kwamba mwanariadha mwenye hana pesa asikie tu kutoka saa hii ya kwamba tutawaruhusu wakimbie.
Okay. Mwisho, wasioelewa course labda ungeweza kuwafafanulia, na je, kwenye swala la usalama mumejiandaa vile kivipi?
Course tulibadilisha course, tunaanzia Zion Mall ama Tax Center na kumalizia Tax Center. Hiyo ni tumebadilisha mwaka huu, na unakumbuka Jumapili yenye ilipita tulikuwa na security yetu tukifanya barabara, tukimesha barabara, so security wako sawa na wako tayari wame deploy security. So nataka kuomba tena motorist ama watu wenye wanaendesha magari siku hiyo afadhali utembee town because tunataka kutoa kitu inaitwa pollution. Hatutaki magari itembee town. So kama unaweza kutembea town, tunaomba, najua makanisa watakuwa affected, but tembea tu kanisa siku ya Sunday, utupee siku moja tu hiyo. Tunaomba hiyo siku moja, watu ya kanisa mtupee siku moja, alafu mtatembea kanisani. Wale wanatoka Nairobi iko bypass, so mtaona namna ya msipite town because town mzima itafungwa na security wametuhakikishia ya kwamba hakuna gari itaingia kwa course. Tutachukua course yetu itapita Huruma, itaenda mpaka Huruma, ikuje iende mpaka Langas, ndio mjue course tutafunga. Elgon View na Kapsoya. So ujue sasa mahali hapo yote tutafunga barabara. So tembea kanisa, tunawaomba hivyo.
Asante sana. Huyo ni mwasisi wa mbio hizi. Tutazungumza na pia mdhamini mmoja hapa kwa niaba ya wadhamini wengine. Tupe tathmini, umejiandaa kivipi kuhakikisha kwamba mnafanikisha mbio hizi?
So, kwa majina naitwa Kirubi kutoka Safaricom. Kwanza ni kushukuru Tanui na komiti yote ambayo imetengeneza hii mashindano. Katika Safaricom tunajivunia katika ile hali ya kubadilisha maisha, na Tanui ametupatia ile opportunity mbili za kufanya hiyo. Number one, kuangalia maisha ya riadha, kuangalia wanariadha wetu na kuhakikisha tunabadilisha maisha yao. And then number two ni kutupatia ile chance ya kuangalia hali ya anga, tabia ya anga, kuhakikisha tumepanda miti as we transform lives.
Asante sana. Vile vile naona hapa shirika la KFS, naona kwamba leo ni shughuli ya upanzi wa miche. Mmejitolea kivipi kuhakikisha kwamba mnafanikisha mbio hizi?
Kwanza ni tumeweza kushughulikia maneno ya upanzi wa miti katika kaunti ya Uasin Gishu. Kaunti ya Uasin Gishu iko na the lowest cover 8.7%, na kupitia kushirikiana na washikadau wale wengine, tuna imani ya kwamba tutaweza kukuza hiyo kiwango cha upanzi wa miti. Katika matayarisho ya mwaka huu, kunao maeneo ambayo tumetenga ambayo tutapanda hapa Sports Club Eldoret, Eldoret Arboretum, vile vile tutakuwa na upanzi wa miti hapo Jumamosi, na vile vile Eldoret City Marathon wako na ata adopt Toroko Hills ambayo iko Napkoi Forest 30 hectares ambayo tutaweza kupanda nao baada ya kumaliza hizi. Kwa hii kaunti tunatakiwa tukuwe tumekuza miche milioni 14.9 ambayo itatuwezesha kuinua hali ya asilimia ambayo iko inapatikana kwa hii kaunti. Lakini kwa hivi sasa tuko na miche milioni kama 8 hivi, na hizi ni miti ambazo zitapandwa katika sehemu mbalimbali za huko msituni na sehemu zinginezo ambazo zinahitajika kupandwa miti.
Asante. Wacha tusikie kutoka kwenye shirika la kampuni la Standard Group.
Okay. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa Standard Media Group, tunachukua nafasi hii kusema asante sana kwa Eldoret City Marathon kwa kutupa nafasi tuwe the media sponsor kuanzia 2018 hadi wakati huu wa sasa. Nataka kuwajulisha kwamba the marathon itakuwa live on KTN News Jumapili tarehe 21 kuanzia asubuhi saa 1 Hadi saa 7. Asanteni sana.
Naam, ndizo maandalizi ya mbio ya Eldoret City Marathon ambayo yanafanyika hapa katika uga wa Eldoret Sports Club. Na wadhamini ni wengi, japo baadaye tutafanya mahojiano na wengi wao tukitaja mashirika mbalimbali ambayo yamefika hapa ili kuhakikisha kwamba mbio hizi zinaendelea pasipokuwa na hatihati yoyote. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, narejeshea pale studio. Tutakuwa tukiwapa mbashara mambo ambayo yatakuwa yakitukia hasa katika uga huu wa Eldoret Sports Club katika kaunti ya Uasin Gishu.
Barabara, asante mwenzangu Elvis Kosgei akiwa anatujia moja kwa moja kutoka kwenye kaunti ya Uasin Gishu pale kwenye eneo la Eldoret Sports Club ambapo mbio hizo za Eldoret City Marathon zitakuwa zinafanyika, na kama ulivyoarifiwa moja kwa moja zitakuwa zinapeperushwa kutoka kwenye runinga yako pendwa ya KTN News kuanzia mwanzo hadi kilele chake. Kwa hivyo.